Jina yangu ni Geraldine Arbogast Rasheli, ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini. Kwanza ninaomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kwenye banda letu la Sabasaba, na tutakuwepo hapa mpaka siku ya itakapofungwa. Tunawashukuru wote ambao pia wamekwisha kututembelea na kupata maelezo ya huduma tunazozifanya, na ninafikiri wamefaidika kutujua, lakini na kujua huduma zetu za kila siku na mchango wetu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoendeshwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi hiki tunakuja kila mwaka, lakini ninamshukuru Mungu kwamba kila mwaka tunakuja na maboresho kwa sababu taasisi yetu inakuwa. Na maboresho ya mwaka huu niseme kwamba kwanza tumekuwa na mifumo. Tunajua kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akituelekeza kwamba mifumo yetu sasa iwe iunganishwe. Sasa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini imeweza kuunganisha mfumo wake wa GMIS na ule mfumo wa NeST ambao uko PPRA, na hivi karibuni wateja wetu wote wataingia kwenye mfumo wa NeST na kisha watachagua sasa katika kuingia mfumo wetu. Tuna makubaliano ya kubadilishana taarifa na shughuli hiyo imekwisha kufanyika, na hivi karibuni tutaanza na uunganishaji wa mfumo ambao tunajua faida yake ni kubwa. Kwanza taarifa zitapatikana, lakini pia wateja wetu pia watakuwa hawazunguki huku na huko, lakini wakishaingia tu NeST pia watakuwa wametupata sisi wa GMIS na mfumo huu wetu wa GPSA. Hilo ndio swala kubwa tumekuja nalo ambalo ni uunganishaji wa mifumo ambalo imeshakamilika. Tumekuwa na huduma pia, tumeongeza vituo, ni huduma. Tumekuwa na malalamiko hapa na pale, labda vituo vyenu vya mafuta viko mbali na wapokea huduma. Sasa tuna vituo viwili vitatu vimekwisha kukamilika na vimeanza huduma jana. Kwa mfano Arusha sasa tutakuwa na kituo kimoja, tunavyo viwili. Kuna kituo kingine tumekianzisha pale Arusha Bypass Road, ni kikubwa, na ofisi zetu za GPSA zitakuwa pale pia. Kwa hiyo tunasogeza huduma karibu na watumiaji. Lakini pia pale Kahama kituo kimeanza jana, lakini pia tunategemea wiki hii, mwisho wa wiki hii pia kitakuwepo, tunatoa huduma ya mafuta pale Njombe. Kwa hiyo vituo hivyo vimeboreka zaidi. Swala lingine ambalo tunalifanya pale Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini mwaka huu, tumeanza kufikiria kuungana na sekta binafsi. Ni dhahiri kabisa kwamba tumemwona Mheshimiwa Rais akiwa anaelekeza kwamba tuwe na mashirikiano. Sekta ya umma haiwezi kufanya peke yake na binafsi peke yake. Tutakuwa kuna maeneo ambayo tunafikiria pia tutashirikiana na sekta binafsi ili kutoa huduma ya mafuta. Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa ambayo tunakuja nayo mwaka huu, na tunaendelea kuwakaribisha wateja wetu, lakini pia na wasio wateja kukaribia katika banda letu hili la GPSA kujifunza huduma zetu na kutuhabarisha changamoto zao wanapokuwa wanakuja kwetu, ili tuweze kuendelea kuboreka siku hadi siku. Pia ninapenda pia kutangazia umma na hasa wale pia wateja wetu kwamba tumeanza sasa kutoa huduma ya masaa 24 pale Dodoma, kwa sababu wateja wetu wengi wako Dodoma na tunajua serikali ipo Dodoma na serikali ipo kazini masaa 24. Basi tumeanza kutoa huduma eneo hilo la Dodoma masaa 24, lakini pia tumeongeza muda wa kutoa huduma katika vituo vyote Tanzania bara, kwamba sasa tutakuwa tunatoa mpaka saa 4 ya usiku, tukijua kwamba serikali iko kazini muda wote. Kwa hiyo ninaomba niwakaribishe sana. Tunajua kwamba ni progress, ni hatua. Miaka ya nyuma tulikuwa mpaka saa 9, tumekuja mpaka saa 12, sasa mpaka saa 4 usiku na maeneo mengine masaa 24. Basi wateja wetu wataona namna ambavyo tuko tunawajali na tuko nao katika changamoto, lakini tunaendelea changamoto wanazotuletea, tuko tayari mara zote kuzipunguza au kuziondoa kabisa, na hiyo ndio namna ya kupunguza changamoto walizokuwa wanakumbana nazo. Kwa hiyo sasa tuko masaa 24 Dodoma na mpaka saa 4 usiku vituo vingine vyote. Maboresho yetu mengi unaona yameenda kwenye sehemu ya mafuta ya magari na vyombo vya moto. Ni kwa sababu ni sehemu pia ambayo imekuwa na changamoto nyingi muda mrefu. Sasa hivi pia tunakuja na mpango wa kutumia kadi.
Wateja wetu wanapoangalia maeneo mengine wanaona kadi, labda wanaona na serikali imebaki nyuma, lakini niseme tu kwa kipindi hiki cha awamu hii ya sita mifumo imepata chapuo kubwa, chapuo kwamba huduma sasa ziwe kwenye mifumo ya kielektroniki. Sasa pia katika sekta ya mafuta tumekuja na maboresho na sasa tutakuwa na kadi za kielektroniki ambazo wateja wetu watakuwa wanazitumia kupata mafuta kwenye vituo vyetu vyote. Lakini pia tunategemea kwenda mbali zaidi na teknolojia zitakazokuwa zinakuja. Sitaki kusema ni teknolojia gani, lakini kwa Kiingereza tuseme high end technologies. Kwa hiyo na hii hapa ni teknolojia ambayo ipo, tunaendelea kuitumia na uhakika tutafika muda mfupi. Na nafikiria sisi pia tumeanza kufikiria kuwa na vituo vya mafuta ambavyo wateja wetu watajihudumia wenyewe, iwe ni usiku iwe ni mchana, pasiwe na mtumishi wa kuhudumia, lakini anajihudumia mwenyewe akiwa kwenye gari na gari yake, basi anaondoka.